Kuna utofauti kati ya tamaduni za Uganda na Kenya, kwa mfano jinsi wanavyokula, mavazi na hata hali ya ndoa. Leo nimebahatika kutembelea familia moja kutoka Uganda ambayo inaishi nchini Kenya. Karibu, haya ni makala ya Chemichemi za Kwetu.
Oh, kwa majina naitwa John Ong'ombe Imende. Ukienda Uganda unaweza niita John Owuor.
Kwa majina naitwa Evelyn Nancha. Mkenya atakuita kama we ni Jane, Jane na wewe uite huyu Evans. Uganda hiyo haiwezekani.
Buganda ilikuwa mojawapo ya utawala ulianzishwa na watu wa lugha ya Kibantu kutoka nchi ya Uganda. Nchi ya Uganda inapakana na Kenya eneo la magharibi, kusini na nchi ya Sudan Kusini, mashariki mwa Kongo na kaskazini mwa Rwanda na Tanzania. Waganda ni watu wanaoenzi mno mila zao na wanaaminika kuwa na heshima, ukarimu na umoja wakilinganishwa na Wakenya.
Oh, kitu ya kwanza Uganda, maisha ya Uganda iko ni maisha rahisi, but pesa pia si rahisi kupata, but ni maisha yenye ni watu wa karimu. Uganda kwa mfano ukitaka kusaidika mtu ni rahisi kusaidia, but Kenya ni ngumu usaidike.
Kenya hakuna heshima kabisa kama Uganda. Si lazima nikuwe na kujua. Lakini Uganda jirani atakuja akuulize umeamkaje, watoto wako wameamka salama, watu wako, familia yako iko salama. Lakini huku Kenya sijaiona mtu hata akuulizie umeamka aje, ama labda mtu anakuambia tu habari yako na kuenda kwenye anaye. Lakini Uganda hiyo ni kitu yenye iko, huwezi pita mtu mwingine kama umemnyamazia.
Kama taifa, Waganda wana nguo rasmi gomesi. Je, nguo hii ina maana gani?
Gomez ni nguo inatumika kwa mwanamke mwenye anajiheshimu, kupeana mahari unavaa, ukienda sherehe unavaa. Ni nguo yani nguo yenye ya heshima. Na hiyo nguo yani imekuwa sana sana watu wenye wamekoma ndio wanavaa.
Kama una gomas unavaa nguo refu kabisa, ama kuna maleso pia za Uganda unafunga refu. Hata kama umevalia nguo ingine ndani, lazima huku juu ikuwe nguo yenye inafika kwa miguu.
Wakati wa kupoza au kulipa mahari kuna vitu muhimu mwanaume ni lazima azitimize, na pia kuna hakikisho kuwa kuna tashwishi zozote kuhusu mke au wachumba, kwani ndoa ni pingu za maisha. Hakuna cha kubeba virago kurudi kwa wazazi wakati wa mzozo.
Kitu ya kwanza Uganda ukitaka kuoa unaenda kwa kina msichana, wewe ukiwa kijana, ukishajitambulisha kama mtaelewana, utaambiwa vitu zenye utaitishwa, lakini sisi huwa tunaenda na Gomez kujitambulisha na kanzu unapelekea wazazi. Kama una ile nini, kama una hiyo basha, bado unatoa ng'ombe, lakini unapeleka Gomez na ng'ombe, sukari, matoke pia unapeleka, kwingine unaitishwa hadi miwa.
Uganda si kama Kenya kama you stay. Wanaangalia msichana ako vizuri, mwenye anaweza kukaa kwa ndoa. Na shida ikipatikana wanatatua kwa kina kijana, si ati mambo anatoroka anarudi na manguo kwao. Hiyo Uganda hakuna.
Wake au akina dada Waganda wana tamaduni au tabia fulani zinazowatofautisha na wengine. Pia inaaminika wake Waganda ni bora zaidi.
Hata kama hujaoleka kuna mambo zenye mnafundishwa kwanza, baadaye ndio uoleke. Kitu ya kwanza ni uheshimu wazazi wa kina mzee. Ukikutana na mzazi wa mzee hakuna kumsalamia kwa mkono, unajificha, yeye anapita. Hiyo ingine tena bado ni kuheshimu mzee wako. Kama amekuoa sasa mnakaa na yeye, ukimpelekea kama kitu maji, unapiga magoti. Kama ni salamu, unapiga magoti. Hata chakula, unapiga magoti. Na akikuita, umuiti kwa jina yake. Unamuita Bawange. Umuiti John, si bwanangu ni John, lakini sasa namuita Bawange. Bawange ni kumaanisha ni sasa bwana yangu.
Wanawake wanapoandaa chakula wanakaa kwa njia fulani.
Tuseme unatayarisha chakula upike. Unakaa unakunja miguu. Huwezi kaa miguu zikuwe straight ama nini, ukunje miguu kitamaduni yao ni mpaka ukunje miguu. Sasa kama ni chakula unatayarisha, kuna zenye viazi huwezi chonga zikienda mbele. Hata kama ni sweet potato bado unachonga zikirudi hivi. Kama ni ndizi unachonga bado ikirudi nyuma. Ukimalizana na hizo ndio unaanza kupika bado. Na kupika huwezi kaa kwa kiti ukae venye Wakenya wanakaa. Unakaa karibu na hiyo ni meko na ukae chini juu bado unatumia kuni. Sasa unakunja miguu.
Chakula cha Kiganda matoke kinapendwa na wengi ikiwemo Wakenya, lakini kinaandaliwa vipi?
Kuna ile matoke Yenye unapika, na hiyo matoke unaweza pika na samaki ama kuku. Matoke ndio chakula the best ya mzee Uganda.
Chakula muhimu sana sana kwa Waganda kamili ni matoke. Lakini umejua sasa Uganda kuna tribes mingi. Unaweza pata kwamba hao ni Waganda but ni watu wanakula chwada. Hiyo ugali yenye ya muogo inaitwa chwada kwa Kiganda. Hiyo ndio inatumika sana sana kwa Wadama, lakini Waganda kamili wanapenda matoke. Hiyo matoke chakula inafinywa finywa inatengenezwa ni ndizi but inachongwa vizuri, alafu unafunika na hizo nini za maganda za matawi ya ndizi. Unafunika vizuri, alafu ikishaiva unafinya finya vizuri hivi, alafu ukishamaliza unaweza andaa na mboga. Hiyo ni kitoweo mzuri.
Chakula wanaweka kwa sinia kubwa. Na nyinyi wote mnanawa mikono, si ile ya kugawa. Wanasema mkigawa chakula nyinyi ni wachoyo. Sasa yao mnaweka kama ni mboga kwa sinia moja na chakula kwa sinia moja. Na nyinyi wamama mnakaa venye mimi nimekaa hivi, mnaweka mkeka chini, mnatandika, mnaweka chakula. Sasa hiyo chakula kila mtu atakula hapo. Kwa nini? Si kama Wakenya mtasema ati tupakue ya baba kando, sijui ya mtu fulani, hapana.
Makinika na semi zetu.
Kwa Kiganda tunasema hivi, akaliva kendo kalabira kumkonda. Unavyomlea ukiona akianza kufanya sarakasi za upasta, ujue mtoto atakuwa pasta hapo mbeleni. Na akiwa mtoto mkora akianza kufanya vituko vituko, anaruka na kitu ya mtu, ujue mtoto atakuwa mkora. Kwa hivyo usiporekebisha mtoto, mwishowe wewe mwenyewe utajilaumu.
Ni ukweli samaki mkunje angali mbichi. Naitwa Eva Juma.